Ambao umechukua zaidi ya miaka 6 tangu uzinduzi wake. Hali mbovu ya barabara hiyo imetatiza uchukuzi wao hadi maeneo muhimu kama vile hospitali ya rufaa ya Meru kwa matibabu, wakilaumu wanasiasa kwa kuitumia kila wakati wa msimu wa kampeni.
Mimi shinda yangu niko nayo ya hii barabara. Mi nauliza, mbona sisi hatufanyiwi barabara kutoka 2017? Kiraitu alikuja hapa akatuomba kula na hii barabara. Munya alikuja akatuomba kula na hii barabara. Kawira pia alikuja hapa, mama wetu, akatuomba kura. Pia Ruto alikuwa hapa Chogo akasema atatufanyia hii barabara. Tunakuuliza rais wetu.
I want to say that we are being shortchanged by the government. I've never seen a government project that lasts for 8 years without implementation. Public participation for this road was done 7 years ago in 2017 because somebody wanted to use it to get votes from us. And it happened. 2022, the same was repeated and nothing was done. Initial plan was barabara kutoka from referral hospital to Kaithe to be done. That was phase one. We were shortchanged. Ikapanda ikaenda Kagagaos. Tukagoja tukaambiwa barabara inakuja. Tukagoja tukasikia barabara kwa.